Sasa tupate wasifu wa makamu wa rais wa sasa wa Tanzania na rais mtarajiwa wa sita wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan.
Kwa masikitiko makubwa.
Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingawa wengi hawakumfahamu sana humu nchini, ameanza kupata umaarufu baada ya Rais Magufuli kutoweka machoni pa umma tangu mwezi jana. Alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960 visiwani Zanzibar. Baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari mwaka 1977, aliajiriwa kama karani katika Wizara ya Mipango na Maendeleo. Mwaka 1978 aliolewa na Hafidh Ameir ambaye sasa ni afisa mstaafu wa kilimo. Wana watoto wanne. Alisoma kosi ndogo ndogo na mwaka 1986 alihitimu na astashahada ya juu katika somo la usimamizi wa umma katika taasisi ya maendeleo na usimamizi ambao sasa ndiyo Chuo Kikuu cha Mzumbe. Baada ya kuhitimu aliajiriwa kufanya mradi katika shirika la WFP. Kati ya mwaka 1992 na mwaka 1994 alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester na kuhitimu na stashahada ya juu ya somo la uchumi. Mwaka 2015 alipata shahada ya uzamili ya sayansi katika somo la maendeleo ya uchumi wa jamii, programu iliyokuwa yenye ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Open Tanzania na kile cha Southern New Hampshire. Suluhu alijiunga na siasa mwaka 2000. Wakati huo alijiunga na Bunge la Wawakilishi la Tanzania kama mjumbe maalum na kuteuliwa kuwa waziri na Rais Amani Karume. Wakati huo alikuwa ndiye mwanamke aliyekuwa katika nafasi ya juu kisiasa na hivyo basi kubaguliwa sana na wenzake wa kiume. Alichaguliwa tena mwaka 2005 na kuteuliwa tena kama waziri katika wizara tofauti. Mwaka 2010 alijiingiza katika siasa za kitaifa na kuwania kiti katika bunge la taifa. Alishinda kiti cha eneo la Makunduchi. Rais Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri wa masuala ya muungano wa Tanzania bara na Zanzibar. Mwaka 2014 alichaguliwa naibu mwenyekiti wa jopo lililohusika katika kuandika katiba mpya ya taifa la Tanzania. Mwaka 2015 John Magufuli aliyekuwa akiwania urais kwa kupitia chama cha CCM alimteua kuwa mgombea mwenza, akiwa mwanamke wa kwanza kuwa mgombea mwenza katika chama hicho katika historia. Magufuli aliposhinda uchaguzi, Suluhu akawa mwanamke wa kwanza kuwa naibu rais nchini humo. Suluhu anatarajiwa kuapishwa kuwa rais wa Tanzania kufuatia kifo cha Rais Magufuli jana tarehe 17 mwezi wa Machi mwaka huu. Atakuwa rais wa kwanza mwanamke katika kanda ya Afrika Mashariki.